Bwana, umetisha kinoma noma.
Na Mungu ana bless mwanangu.
Kwa watu ambao hawakufahamu Fadhili Chunchu, nini hasa siri ya mafanikio yako since day one mpaka sasa?
Mafanikio ni mengi kwa sababu tunafanya na vitu ambavyo tunafanya wanaviona. Umeelewa? Ipo hivyo.
Kwa nini Chunchu umeamua kumchagua Kiluza na ndo awe msanii wako hali ya kuwa umeanza na wasanii wengi sana?
Sijamchagua Kiluza, nafanya kazi na msanii yoyote ila nategemea utavokuja wewe kunifuata. Kama nina kazi za studio siwezi kwenda nje na studio. Kama sina kazi studio kama ndo kwenye show naenda kwenye show kumpigia msanii yoyote. Ila sio msanii yoyote, ni wasanii wangu ambao nafanya nao kazi. Mimi pale na wasanii tuseme, yaani wasanii tuseme wengi kwa sababu kuna Balaa, kuna Elisha, kuna Kiluza, kuna Mima, kuna Sele, kuna Suma, yani ni wengi ambao wengine hata hamjapata kupata time ya kuwasikiliza.
Chunchu, umeanza kazi yako ya DJ mwaka gani?
Miaka mingi kwa sababu hadi sasa hivi nafika hata miaka 12 au miaka 10.
Miaka?
12 au 10 nipo kwenye muziki. Yaani mwanzo dogo janja. Ndio kama za shule la saba mimi nafanya muziki na Mungu abless hadi leo bado nipo kwenye muziki.
Ndio, unasema hawa wasanii hawa maproducer wanaofanya mziki sasa hivi na hawa ma DJ hakuna anayekuletea dharau.
Hakuna mtu ambaye ananiletea dharau, mimi nafanya kazi na kila mtu, naongea na kila mtu pia. Kama dharau wanazifanya ila wanioneshi. Dharau sio mzuri ila pia sijajua wao wanazichukuliaje au walijiweka vipi kati ya yeye na huyu ambaye anamletea dharau. Kwa sababu dharau haiji tu wewe sikujui kuletea dharau. Iko kitu kuna mtu akuletea dharau, basi ni kuna kitu ambacho nyewe mmejijengea hadi kuleta na dharau. Ila ukiishi na kila mtu vizuri basi kila mtu utaishi naye vizuri na maisha mengine yataenda.
Ili mtu aweze kufanya kazi na wewe Chunchu, anatakiwa akizi vigezo gani kuweza kufika kwenye studio yako ya vinanda?
Ni kikubwa ni kuwa na talent. Mimi napenda kufanya kitu chenye ambacho kina talent. Sababu mimi kuja kwangu hata kama una hela yako ama talent huna huwezi kufanya. Mimi sikufanyii. Najaribia mimi kwenye kazi yangu. Maana yake mbona Chunchu kafanya kazi hapa, hii kafanya kazi hapa. Kuna watu wakisikiliza muziki ambao unafanya na nikiharibu kazi ambayo mtu anakuja na talent nikimfanyia, hata sisi nimemharibia au nimemfanyia tu ovyo. Kumbe tatizo sio mimi, tatizo ni nini? Ni msanii mwenyewe. Maana bora umpe lake, umwambie kajipange, kafanya hivi, ukiwa tayari rudi tena ufanye kazi nzuri, maana maisha mengine yaendelee.
Penzi watazamaji wanatamani kujua, kwa sababu kuna vijana ambao wako magetoni wanajifunza udj, wanataka siku moja na wewe wawe wakubwa kama kina Chunchu, wawe wakubwa kama kina Misondo.
Kikubwa pambane na wajue wanachokifanya. Sababu kuna mtu anafanya kitu basi kinamfaidisha. Hakuna unafanya kazi wewe haufaidiki afu bado unaendelea kufanya. Kikubwa experience yako wewe na kazi yako na kujiamini na kufanya kitu ambacho unaamini pia.
Kwa hiyo mafanikio unataka kuwaaminisha kwamba yapo.
Naishi kama hivi, naishi kupitia muziki na kula na lala kupitia muziki na kazi gani nyingine?
Kwa mtu ambaye anakuangalia leo hii Chunchu, wewe ni baba wa familia wa watoto wangapi?
Mimi baba watu wawili.
Watoto wawili. Mwanamke mmoja, tofauti tofauti.
Wana tofauti tofauti.
Huwa katika maproducer ambao wanapendwa na watu wengi sana na nyimbo zao zinapendwa, ingali watu wengi hawakuwahi kukuona live. Huwa wewe sio mtu wa interview sana na sio mtu wa entertainment, yani kwenda kujionesha onesha. Kwa hiyo kuna freestyle ambayo unaishi. Kwa nini unaishi freestyle kama hiyo ambayo inapelekea kwa kiasi kwamba watu wasikufahamu in viral? Yaani kwa nini usiishi kama sanaa inavyosema?
Kuna muziki baada ya hapa. Yaani kuna hapa baada ya muziki. Yaani utanielewa kwa sababu muda mwingi umeona kamera hizi inakuwa unakuwa hata uwezi hata kwenda kula hata kwenye chips fulani vile vile vitu fulani vile unajua vile vinatuficha vinatubana sana. Ila kama una talenti unafanya kitu unajulikana tu kupitia kitu chako na mtu akikutafuta na atakupata tu. Yaani mimi sipendi interview au ninafanya ila kwa sababu vitu mwenyewe nilivyojiwekea mwenyewe yani. Sipendi ile kazi zinafanyika mtu akinitaka ananipata. Na kuna watu pia waamini kama ni mimi ila wataamini kwenye kazi yangu. Kwa sababu kwanza hata ukiniangalia hivi ukiniambia mimi Chunchu huwezi kuniamini ukiniona njiani.
Watu wakisikia Chunchu wanajua labda Chunchu ni kipande cha mtu, mbavu, lakini kumbe hata unyanyui Chunchu.
Na nimefanya hivyo kwa sababu mbona ningejionesha? Kwa hiyo usinge siku unaniona usinge na mshikili yote kuniambia ah kweli ndio wewe. Kwa hiyo kile kitu mimi natengeneza kile kitu hata siku yake unaniona usituke. Ah mwanangu kumbe ndio wewe mwanangu. Respect sana nini? Baridi tunaishi hivyo hadi kesho kutwa maisha yanaendelea.
Na Smolda. Smolda na yeye ni mtu ambaye alishatengeneza jina lakini hakufahamika. Hiyo kwa upande wangu naweza nikasema ni kama inamletea hasari kwa sasa hivi au inamletea faida. Wewe unalionaje hili jambo? Yaani kwa Smoda kutokujulikana na watu ila jina likawa ni kubwa, hilo linamuingizia faida au hasara kwa upande wako? Unalizungumzia vipi Chunchu?
Meneja na usanii tofauti. Sababu meneja bosi ni msanii, msanii ndio anafanya meneja uishi.
Wakina Tale wanajulikana.
Nikwambie, yani msanii ndio anafanya meneja aishi. Ila mabosi ndio anafanya wasanii tuishi. Ila meneja sina kutuma sisi tunavyotaka. Hata nikikupa buku ngamba kanunue maji nenda kununulia sababu ni meneja. Ila bosi wangu sasa kumtuma maji sababu ndio bosi wangu anifanya niishi.
Tunaona kuna wasanii wa kiume tu kwenye lebo yako ya vinanda, au fikiri kuweka msanii wa kike?
Sana kike yupo Mima.
Mima, kwa nini utembei naye?
Mimi sitembei na msanii. Kama nilivyokuambia mwanzo, sitembei na msanii. Ila pale ndipo na kazi yake nifuata, kama sina kazi nitaenda ninapotaka yeye au atakuja ninapotaka mimi. Sababu mimi ni DJ, mimi ni producer. Kwa hiyo vitu vyote, ila u DJ sijawekea. Kwa sababu kuna ma DJ, mimi sio DJ. Mimi kazi yangu ni ipo kule, mimi na produce. Maana ila nafanya kazi mbili zote, ukitaka kuja DJ nakupigia. Ila sijaweka kipaumbele DJ kwa sababu ni ma DJ ni wapo. Ila mimi najulikana kama producer sio DJ kwa sababu nikaitwa Chunchu. Ila ningeitwa DJ Chunchu. Unajua unaelewa? Sababu mimi ila ninafanya. Kama tunakuja kwenye stage tunapiga muziki tunaondoka, ila sio official na mimi ni DJ, hamna, mimi ni producer.
Bwana Chunchu, next time nitakutafuta nije studio kwako niangalie namna gani unapikilisha mangoma, kwa sababu nishapita kwa maproducer kibao, Pacheco Midundo, Mushizo pia nimepita kwake, producer Michael. Wewe pia nilikosa chance ya kuweza kufika kwenye studio yako. Natamani kufika kwenye studio yako kuja kuona namna gani unafanya kazi zako, kwa sababu mziki wa singeli na zile hit song ulizozitoa mpaka sasa hivi unaendelea kugonga mawe. Sijui unapiga, unajua maproducer wa Marekani huwa wakitaka kugonga vile vitu vyao lazima wajipige sindano. Nataka kujua maproducer wa kibongo bongo nao wajipige sindano au wafanye nini ili ngoma ziweze kutoka kwa hit song. Nitakuja tutazungumza. Hiyo ni kitu ambacho nimekupa homework. Nitapokuja studio tutazungumza na nitaona namna gani unatengeneza biti.
Sawa, haina shida, karibu sana.
Okay, neno lako la mwisho la kuambia wapenzi watazamaji wa Choper TV.
Mimi nawapenda na waendelee kutusupport, waendelee kufanya ni vitu ambavyo sisi tunapenda, mradi muziki wetu uendelee kuishi na uendelee kuendelea wakati na juu, yani uendelee kwa juu zaidi yani.